Kutugawa kama walivyofanya kwenye mataifa mengine ama nchi nyingine. Ukienda hapa Kongo, ukienda Sudani walifanya vitu kama hivi, ukienda Libya historia ipo, ukienda Somalia historia ipo, na lengo kubwa waweze kupata upenyo. Kamwe tusikubali kutumika kuiumiza nchi yetu mwenyewe. Ukitaka kuamini kwamba hii ni vita ya kiuchumi na kwamba vurugu hizi zinakuja kufanyika katika kipindi serikali imejitahidi kusogeza huduma za jamii kwa wananchi, tena kuliko awamu zote zilizopita ama serikali zote zilizopita walifanya kwa jitihada zao, lakini awamu hii imesogeza zaidi. Ujenzi wa mashule, nikuwaulizeni hapa nyote, katani kwenu zipo zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya na mikoa, ujenzi wa vyuo vya VETA, usambazaji wa umeme umefikia hadi vitongoji. Lakini uhuru wa vyombo vya habari, nyote mtakumbuka, vilikuwa vimefungiwa. Huyu huyu Samia Suluhu Hassan ndiye aliyefungua. Ufutaji wa kesi zilizoitwa za kisiasa alipoingia tu, nyote mnakumbuka, alizifuta. Lakini kama hiyo haitoshi, ajira nyingi zimetoka katika awamu hii. Mtakumbuka kwa miaka 6 hapakuwa na ajira hapa. Ni Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye aliyekuja kutoa ajira. Ukichunguza vizuri utaona waliofanya vurugu hawana ajenda mahususi. Na nakwambia ni hivi, mtakumbuka walisema tunataka tume huru ya uchaguzi, ni Samia ndiye aliyoleta. Maoni na mawazo yao yaliwekwa mle. Mtakumbuka walikuwa wanasema wanataka katiba mpya. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumza katika awamu hii tunakwenda kuleta katiba mpya. Wewe utagundua hakuna ajenda yoyote ya msingi au mahususi iliyokuwepo hapo nyuma, ila kuna msukumo kutoka wanapokujua. Niwaombe tena na tena vijana na Watanzania wote, tusiendelee kujiumiza wenyewe.